Ajali 15 zimeripotiwa mwezi Agosti 2021. Wilaya ya Kaskazini B na Chake Chake zimeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo zilikuwa ajali 3 kwa kila wilaya, ikifuatia wilaya ya Kati, Magharibi A, Wete na Mkoani zilikuwa kuna ajali 2. Ambapo mwezi wa Agosti wilaya ya Kusini, Mjini, Magharibi B na Micheweni hakukuwa na ajali. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Julai na Agosti 2021. Idadi za ajali barabarani kwa mwezi uliopita zimepungua kwa asilimia 21.1 kutoka ajali 19 kwa mwezi wa Julai hadi ajali 15 kwa mwezi wa Agosti 2021. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwaka wa Agosti 2020 na Agosti 21. Ajali zilizoripotiwa mwezi wa Agosti 2021 zimepungua kwa asilimia 6.3 kutoka ajali 16 mwezi wa Agosti 2020 hadi ajali 15 mwezi wa Agosti 2021. Idadi ya waathirika wa ajali za barabarani mwezi wa Agosti 2021. Mwezi wa Agosti kulikuwa kuna waathirika 37 walioripotiwa mwezi huo, ambao waathirika 31 walikuwa wanaume na waathirika 6 walikuwa ni wanawake. Wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na waathirika wengi ambao kulikuwa kuna waathirika 13 sawa na asilimia 35.1, ikifuatia wilaya Chake Chake ambao kulikuwa kuna waathirika 9 sawa na asilimia 24.3. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi wa Julai na Agosti 2021. Waathirika waliofariki kwa mwezi wa Agosti 2021 imepungua kwa asilimia 23.1 kutoka watu 13 mwezi wa Julai hadi watu 10 kwa mwezi wa Agosti. Mlinganisho wa waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi wa Julai na Agosti 2021. Waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi wa Agosti 2021 imepungua kwa asilimia 20.6 kutoka watu 34 kwa mwezi wa Julai hadi 27 mwezi wa Agosti 2021. Idadi na aina ya waathirika wa ajali wa makosa barabarani kwa mwezi wa Agosti 2021. Waathirika wengi zaidi walikuwa ni abiria. Miongoni mwa waathirika wa ajali za barabarani waliojeruhiwa na waliokufa, abiria walikuwa 23, wapanda baskeli na pikipiki na waendao kwa miguu walikuwa ni 6 kwa kila mwathirika, na dereva walikuwa ni 2. Idadi ya ajali na muda uliotokea kwa mwezi wa Agosti 2021. Kwa mwezi wa Agosti 2021, ajali zaidi zilitokea muda wa saa 6:01 mchana mpaka saa 9 jioni kulikuwa kuna ajali 5, ikifuatiwa na muda wa saa 9:01 mpaka saa 12 jioni kulikuwa kuna ajali 4. Chanzo cha ajali za barabarani kwa kila wilaya kwa mwezi wa Agosti 2021. Jumla ya ajali 15 zilizoripotiwa mwezi huo, ajali zote zimesababishwa na kuendesha gari kwa mwendo kasi, ambapo wilaya Kaskazini B na Chake Chake inaongoza zaidi, zikifuata wilaya Kati, Magharibi A, Wete na Mikoani.
Ambalo linaathirika zaidi kwa waendeshaji na hata wanaopakiwa, yani waabiria wao. Hivyo ukasikia abiria abiria abiria, sio kama wote walitokana kunako magari, lakini hata yule ambaye kapakiwa kunako chombo cha maringi mawili tunamhesabu kama ni abiria na yeye kwa muda huo. Kwa hiyo hili kundi linaathirika zaidi. Kwa hiyo tumeweka mkazo katika eneo hili kwanza, tunakumbushana, na ndo hapo utapokuta kuwa mara nyingi tunazungumzia wanawake hawana makosa, hawakamatwi, lakini tulipofanya hili zoezi tumewakuta pia na wao wamo katika kufanya makosa, ama anakuwa hana leseni au pengine hana bima leseni ya njia, kwa sababu ni makosa ambayo yanafanywa na watumiaji wote. Kwa hiyo tuendelee kupeana elimu, tushajihishane kuwa suala la kudhibiti usalama katika barabara zetu si suala la serikali. Kusema serikali imefanya nini, kwanza nyosha kimoja, hivi vitatu viko kwako, jiulize mimi nimefanya nini katika kudhibiti hili swali hili la usalama barabarani. Kwa hiyo hapa tunatoa wito kwa jamii yote Lakini pia nataka nizungumzie vitu kimoja kwa viwili. Kuna mazoea au kuna kitu kimeanza kuibuka ya kuwa wazazi tunakodi bodaboda, baada ya kulipa magari ya shule kupeleka watoto wetu, tunakodi mwenye bodaboda au mwenye pikipiki. Kwa hiyo tunapakia watoto mmoja, tunapakia wawili, watatu, saa nyingine wanne kwenye chombo kimoja. Sasa ni swala ambalo la kujiuliza, sema huyu mpanda pikipiki ameondoka ndani, yani nyumbani kwa hawa watoto, wazee hawalikuwa hawaoni? Yaani wanaona kabisa pale mwenye pikipiki anakuja na helmet yeye kavaa, hawa watoto hawana helmet, tunafanyaje? Hata hili basi lazima tukamatane barabarani, twende mahakamani. Sasa tutizame, sijui kama ni kitu fulani, kama labda ni udhalilishaji au sijui kitu gani, lakini hawa watoto wetu bado hatuwafanyii vizuri. Sisi ni watu wazima, wale wanatakiwa tuwalinde. Kwa hiyo nitumie fursa hii kulizungumza hili lifike kwa jamii kuwa si sahihi hata kidogo chombo kimoja wakapakiwa watoto zaidi ya wawili, na hasa watoto wenyewe hata helmet hawana. Bado tutakuwa tunavunja sheria, sababu sheria yetu sisi haijatuambia kama tumkamate mtu kuanzia miaka 10 au kwenda mbele. Ukipakia mtu ambaye hana helmet, ukishampakia pale kama helmet hana helmet, huyu tumkamate. Swala tunajiuliza, huyu mtoto wa miaka 7, 8, 9 tumpeleke mahakamani, kwa nini tusimwanze mzazi wake? Sijui mmekiona kitu fulani ambacho nakusudia kukizungumza hapa. Nasema ni swala ambalo limeanza yani linajitokeza na tayari athari tushaanza kuzipata. Tushapokea ajali moja ya mzazi kampakia mwanawe, baada ya kukwepa kidogo hivi misukosuko ya mbele, yule mtoto nyuma kadondoka, na bahati mbaya basi alifariki dunia. Sasa tusiendelee kuendekeza vitu hivi, hata kama pikipiki hizi ni zetu au vyombo hivi ni vyetu vya maringi mawili, basi hemu tu sisi wazazi, kwa sababu mtoto anamwamini sana mzazi wake. Sasa ukimpakia, yani inawezekana unapakia we mwenyewe, unapachika wa kwanza, mwenye bodaboda kakaa kwenye pikipiki lake, unapachika wa pili nyuma, unamwambia wa nyuma mkamate wa mbele, alafu na mwingine mdogo mdogo unamweka kwenye tenki ya mafuta. Wewe ni mzazi, watoto hawa wanaondoka kwako, na wewe ndio una jukumu la kwanza kuhakikisha hawa watoto wako salama. Sasa hatutaki tuwasumbue watoto wetu. Kama tunaandaa kwenda skuli au kwenda popote pale madrasa, wafike basi wakapate elimu kuliko kuwahatarishia vitu kama hivi. Kwa hiyo nimekusudia nizungumze hili, ni kitu ambacho kipo sasa hivi na hata nyinyi mtakuwa mashahidi huko, na tumeanza kuchukua hatua. Tumeanza kuchukua hatua kwa wale ambao tutawakamata. Na saa nyingine bahati mbaya, kama mwenye pikipiki akiwa hana sifa na keshajiona kama na makosa hayo, hata ukimsimamisha kwa utaratibu hasimami. Inatakiwa umsimamishe, pengine utumie nguvu. Tunajiuliza mara tatu tatu, tukitumia nguvu nini kitatokea hapa? Sijui mnaona kuna kama kuna ugumu fulani eh? Ndio maana saa nyingine unaweza kukuta mtoto mtu kapakia watoto wawili watatu anakwenda nao. Tunafikiria sasa tutumie utaratibu gani, lakini nafikiri utaratibu mzuri tuanze na walezi au wazazi wa hawa vijana. Tuna jukumu kubwa la kuhakikisha hawa watoto wetu wanakuwa wako salama. Kwa hiyo tusaidiane kukieneza hichi kusudi mwisho wa siku tusije tukatumbukia katika wimbi hili. Hii ni hatari. Wale watoto wala wao hawana tatizo, lakini sisi wazazi ambao tuna akili, sisi ndio tutakuwa, yani ndio chanzo cha tatizo. Lakini hili likitokea, sisi tutaanza kumkamata mpanda pikipiki au mpanda chombo cha maringi mawili ambaye kafanya kosa hili, lakini na mzazi na wewe tunatazama njia gani ya kukushughulikia. Maana lazima tushughulike na wewe, haiwezekani. Kwa hiyo tusaidiane kukieneza hichi. Niseme kuwa si jambo zuri, lakini lipo na linafanyika, na wafanyaji ni sisi jamii. Sasa hapa hakuna sababu ya kusema serikali kwa nini haikamati huyu. Wewe mzazi, kwa nini hukuanza kuchukua tahadhari mapema? Serikali mpaka ukiona ikikamata, manake wewe mtu wa kwanza umeshashindwa kuchukua hatua zako, ndio lazimisha serikali ifanye kile ambacho kimewekwa kunako sheria. Kwa hiyo hebu tuanze taratibu huku kusudi tusisuguane, manake tunaamini kama tukiwasimamisha watoto na kwenda shule pale tunawanyima fursa wale watoto, hatumwadhibu mzazi, tunaanza kuwanyima fursa hawa watoto. Sasa ili tusiwanyime fursa, basi hebu tushirikiane, serikali pamoja na sisi wananchi kwa pamoja, hili tuliondoe lisiendelee tena kutokea. Lakini niseme kuwa zoezi letu la ukaguzi wa kushtukiza wa kukaguana vinini hii barabarani litakuwa ni endelevu na halitasimama, kwa sababu tunaona kabisa kama tukifanya hivi kuna vitu fulani vina tunafanikiwa kiasi fulani.